Haya mtazamaji, hivi sasa tupo kwenye episodi ya 47.
沈姑娘，节哀呀。
Watu wengi walipeleka rambirambi katika familia ya Shen Feiyun baada ya kupata taarifa za kufa kwake.
天龙教，望沈姑娘节哀。
您里面请，请。
Wanaingia wageni mbalimbali.
13 人送来吊函。
Kama ujuavyo, huyo mama alikuwa ni kiongozi wa section maarufu ambayo basi ilikuwa imejizolea sifa kwa wapiganaji wa aina mbalimbali.
少林、武当、丐帮和武
Aliyoingia anaitwa Wudan Guy. Kuna Kantong pia ameingia na Wuyue, wote wameingia. Hao wote wamekuja na salamu za rambirambi. Mbona kuna watu wengi sana wanakuja?
火上的
Ndio, familia yenu ni familia mashuhuri sana.
火烧沈家庄
Na hili tukio la kuungua kwa mama na nyumba kwa ujumla imekuwa ni kesi kubwa ambayo imepata sifa kila kona.
全案，所以大
Watu wengi, yani maana yake taarifa zimefika mbali.
我看未必。
Mimi sidhani. Sasa angalia.
风姐姐，
Sister Feng, vipi? Vipi brother Yang? Na wewe umekuja? Nasema yeye nimekuja kujionea. Acha nikukumbushe. Unikumbushe nini? Lakini nani atakayekuwa amefanya hivi kwa kiongozi wetu?
你以为是真？
Watu wengi wanajiuliza. Hivi unadhani kwamba hawa watu wako hapa kwa sababu eti wanaonesha wanahuzunika kwa ajili ya familia yako?
家 庄这区区几条人命，
Kwamba wanakuhurumia wewe pamoja na watu wa nyumbani mwako? Watu hawa wote ni wa kutoka katika maeneo mengine ambao watu wote walioko hapa wanataka tu cheo cha mama yako.
你的意思是？
四娘的这些人来吊唁，
Unamaanisha nini? Basi kaka Yang Kaitai akamwambia ukweli ndio huo.
真是。
Wengi walikuwa wanakitamani cheo cha mama.
公审萧
Kwamba unataka kuniambia hawajaja hapa kwa ajili ya msiba?
这些名门正，
Ndivyo binadamu walivyo ndugu yangu.
到时候你就会发现，
Ukishakaa hapo utakuja utagundua tu baadaye nia zao.
他们不过是想逼你说出萧十一郎的下落，他们最终想要的，
Na tena wanatamani sana wakulazimishe wajue ni wapi ambapo Xie Lang aliko.
真的 不知道，
Sasa baada ya hapo wanataka pia kuupata huo upanga ambao wako nao Shao Shilang.
我就再也没有见过他，
Tangu tulipotoka Tianzong, Tianzong ni kule Sky Section. Anasema sijawahi kumuona tena.
就 是找不到他。
Nimejaribu mimi kumtafuta sana lakini ametokomea kusikojulikana. Basi binti Sister Feng yani anasema na mimi pia nimejitahidi sana kumtafuta.
去不，
Sijajua kwa nini miaka yote hii hajawahi kufanya kitu kama hiki.
除非。
Au labda pengine
他真的遇到麻烦了。
huenda atakuwa katika matatizo.
徒儿，哎，小十一郎，
Lakini Teacher Konde naye anapambana sana kumtafuta mwanafunzi wake. Ameenda katika maeneo yote katikati ya mapango huko kwenda kumsaka.
儿呢？
嘿，
Wewe bwana, mimi sijafa niko.
他们谁都找不到你，除了我司空摘星啊！
哎呀，完了完了，好日子结束了，我清静的日子被你打破了。
嘿，你这是什么？
Anamwambia ndio hivyo mwalimu, saa zingine unaamua tu kutoweka, unataka upumzike. Mzee akachukua ule upanga. Upanga ambao unasifiwa sana.
哎呦，这可是天下第一
Kumbe huu ndo upanga ambao umekuwa ukisifiwa kiasi hicho.
啊！
喂，小心点儿！
Wewe uwe makini na hiyo silaha hiyo.
也没什么特别的嘛。
Upanga wenyewe hauna lolote.
天下一统江湖呢。
Inawezekana vipi wanausifia namna hiyo?
哎，你说，刀的秘密
Hebu niambie. Ni siri gani iko katika huu upanga?
就能号令天下，一统江湖。
Kwa nini watu wanasema unaweza kuunganisha dunia yetu?
非要说它有什么特别之处，
Kila kitu kinachosemwa ni special, kwani lazima kiwe na kitu cha ushahidi?
赵拓，
Akamwambia na wewe nawe.
啊，因为有它在手，
Ndio hivyo, huo upanga wewe unauonaje?
到那些笑脸背后所隐藏的浓。
Ni upanga ambao unaweza kufanyia chochote, yani unaweza kufanyia chochote.
江湖上的那些人真的是你杀的？
Kwa hiyo wale watu wa Jianghu waliuawa na wewe.
你居然一口气天龙教
Wewe naye. Yaani unaua watu, unaondoka, unaenda huku, unaenda kule.
的
Sasa kwa nini umefanya yote haya? Sasa kijana akashangaa, hata mwalimu wake amwamini.
道人和
Hata ndizi ile akashindwa kuendelea kuila.
使者兄，
Yaani watu wengi wanakuzungumzia wewe tu sasa hivi kwa matukio uliyofanya.
啊。
Akamwambia nililazimishwa kufanya hivyo. Kwamba ulilazimishwa kuwaua.
师傅，我只是想偷上一枚四川唐门的，
Kipindi cha miaka ya nyuma nilikuwa nikifundisha wewe unaenda unaiba unadokoa hapa na pale, lakini sasa hii ya kuua watu hii imeanza lini tena?
你 居然一个
Yaani kweli unasababisha mambo kama hayo yote haya. Haya, angalia umeua watu wote wote, umewaua watu kibao, umewaua.
怪那些人身上。
Aise, ndio maana hata mili yao basi kumbe imekatwa katwa na ili panga lako hili. Mzee ameshaongea wewe, sasa anamtafuta kijana aongee naye.
师傅走，
Akamwambia haya, twende basi. Ah, twende wapi tena mwalimu?
清楚，
Twende Jianghu, uende ukawaambie watu.
打不
Nenda ukajitetee kule utajua mwenyewe.
同教训一遍，然后再把他们的宝贝偷到。
Yaani umewaibia watu alafu sasa hivi unaenda kusababisha na vitu vingine.
这些日子，徒儿带着格鲁刀走到哪，
Haijalishi ni wapi ambapo mimi nimepita na huu upanga, lakini kuua watu, yani kumwaga damu ni kitu ambacho
了。
是后悔来到这个人的。
sijafanya. Au ndio kusema kwamba unaona ukikubali utaonekanaje kwa mfano?
对呀，我 喜欢狼窝，至少在狼窝里面，我觉得安心呢。
Sawa basi. Hatimaye basi umezungumza yote. Kumbuka mimi nimeishi porini hapa tangu nikiwa mtoto.
保暖，
Nilivyokuwa naishi hapa nikiwa mtoto, nilikuwa naishi vizuri tu.
吃 的酿好酒，
Nilikuwa napika chakula kizuri na kula pombe ninayoitaka nzuri.
这么一把破刀，争得你死。
Na sasa eti ukiniuliza eti kama nimefanya yote hayo kwa sababu ya huo upanga, kwani wakati huo nilikuwa na huo upanga?
安呗，也 别一竿子打翻一船人呐。
Yote hiyo ni tamaa tu.
人世间也有很多可爱的东西。
Yote hiyo ni tamaa tu nakwambia. Wewe ulikuwa ukifanya vitu vingapi? Umeibia watu wangapi?
哦，
Pombe umekunywa ngapi? Hujalipa. Umepita maeneo mangapi?
呀，也真 是够可怜的。
Mpaka unakutana na Feng Sini, Na kale kabinti nako bana kameenda kule kwenye familia ya kina Shen. Sijui nasikia kameenda huko, kuna taarifa zimetokea huko.
什么家没？
Kwani kuna nini kwenye hiyo familia?
你不会还不知道吧？
Ina maana bado hujajua?
没把大火，
Nyumba yao yote imechomwa moto. Imechomwa moto.
说的是啊，师傅。
Ili jambo limetokea lini?
就是前几天的中秋夜呀，
Si majira ya juzi tu hapo imetokea.
月饼，
Nasikia watu wote waliokuwa humo ndani wamefia huko.
家庄啊，
Yaani kila kitu ndani ya nyumba kimeungulia.
干干净净啊，
Na inadaiwa pia kwamba yule madam atakuwa alifia huko kwenye huo moto.
10 口人呐，
Watu kibao wanaliongelea hilo tukio.
成了黑。
Yaani kila kitu kilichokuwa katika hiyo nyumba kimegeuka kimekuwa mkaa. Hii kitu ikamuogopesha sana. Akaanza kufikiria. Akasema vipi kuhusiana na Bijun?
你真想知道？
Je, unataka kujua
他到底怎么了？
ni nini kimempata Bijun?
师傅，
Master, niambie basi kuhusu Bijun.
坐。哎呀，
Niambie. Ai, au unanishtua bwana. Nilikuwa nakutania.
丫头啊，没有，
Bijun yuko sawa. Yuko salama kabisa, hana shida yoyote.
他不在沈家庄。
Kwanza wakati huo hakuwa hata nyumbani kwao. Kama kawaida yake si alitoroka.
以后别拿碧君的事逗我啊！
Usije ukamtumia tena Bijun kwa masiara yako. Aya basi usije ukakasirika.
丫头飞云却失踪。
Lakini yuko salama, usijali. Shen Feiyun wewe, yani niseme tu ukweli, yani Shen Feiyun ndo haonekani. Sasa na pia inasemekana pia kwamba mama yake na Chengbi pia amepotea.
我还打算问
Unaniuliza mimi? Mimi ndo natakiwa nikuulize wewe. Mimi nakuuliza wewe. Lakini kijana akatazama juu, kuna kitu akaona. Unasema kulikuwa na moto.
方呢？
Na huo moto kwamba unataka useme ni mimi ndo niliuwasha.
8个人，
Jana usiku watu walikuwa wakisema kwamba waliona mtu ambaye alienda akawasha moto huko.
不 信你，
Sasa sijui nani atakayeamini.
我就跟他
Manake kuna binti mmoja tunasikia ndo kaponea katika huo moto.
就 别
Yeye ndo aliyesema kwamba alimuona mtu akiwasha huo moto.
他都要过去啊，跟人家解释，
Wengi wanamsubiri atakapopata nafuu akiamka wamuulize.
他哪能嘴得了？
Sijui hata kama tunaweza ku control maneno yanayoendelea kuzagaa mitaani.
张嘴哪说得过来呢？哎哎，
Basi kijana akakasirika sana, akachukua upanga wake akasema naenda kwa Shao
哪能打？
不打得过。
Yahu.
这
Haijalishi, ngoja nikamtafute.
你得晚2天。
We naye subiri kwanza, hata siku chache kwanza ndo uende huko.
山庄要举行沈莲大丧，
Kesho inasemekana kutakuwa kuna mambo yanaendelea huko kule.
已经七
Section zote zinaenda kukusanyika Wuling.
让他们审好了，
Akasema sawa, waache wafanye wanachofanya.
在心上。
Mimi sijali tena, ngoja nikamuone kwanza huyu jamaa.
一根筋，
We naye unakuwaga ni mkorofi sana wewe.
人怎 么想？
Au jali hata wakati mwingine tukiongea kitu unaondoka unaniacha nikiongea.
你，
Kwa hiyo hutaki nijieleze hata kidogo.
他值得你，
Haya, utaenda kumueleza nini Miss Shen kama ukiondoka hapa sasa?
就 要在他最需要的时候，千
Huu ndio wakati ambapo anakuhitaji zaidi.
个时辰。
Usiwe namna hii.
哎，不对，
Utapoteza miaka kama mimi. Mimi mwenzio nimepoteza miaka yangu mingi kwa mtu ninayempenda.
我得快点去向他解释。
Haya basi, ngoja nikamtafute niende nikamuelezee.
我不解。
Unaenda wapi? Naenda kumueleza Anshu. Ashwani yule mama yule ambaye ni kama sister. Ameenda kuongea naye kumueleza kila kitu kilichotokea ili ajue nini kinachoendelea.
解释。
明天就
Kesho nafikiri kutakuwa na hukumu.
了他在哪儿？
Hatujajua bado nani amehusika na jambo linaloendelea sasa.
他别出现在这儿。
Natumai labda pengine anaweza akajitokeza. Kama asipojitokeza tutajua cha kufanya.
说了这么久，还是没有你娘的消息吗？
Ina maana bado hujawa na taarifa za mama yake?
也是最好。
Hapana, sina taarifa zozote.
我总觉得最近江湖上发生的这些事情
Natumai haya matukio yanayoendelea kutokea katika mji huu hayahusiani kabisa na Shilang.
都有关，
Yatakuwa yamesababishwa labda na Shao Yahu.
其中的因果关联。
是啊，血案桩桩，
Na nilikuwa naendelea kuchungulia. Na ni kweli, kwa nini anasababisha matukio makubwa hivyo katika kijiji hiki?
家 庄大火也
Hata kuchoma pia ili jengo, maana yake nini?
听 说这大火之后，留下
Mimi nimesikia katika huo moto kuna mtu mmoja tu aliyeponea. Unamaanisha Wuxia?
一直昏迷不醒，
Bado hajitambui kwa sasa, lakini yeye tu peke yake ndio aliyepona.
他可能这辈子都醒不了了。
Lakini daktari anadai kwamba pia anaweza asipone au asiamke.
姑娘，
Miss Shen, Miss Shen anaitwa.
醒过来了，
Wuxia ameamka.
什么？
醒过来了。
Unasemaje? Wuxia ameamka.
走。
Haya, twendeni jamani. Wote wakaongozana kwenda huko upande Wuxia aliko.
无双他怎么了？
不知道，从醒来就一直这样。
不知道。
Ni nini kinachoendelea? Wuxia alikuwa analia.
无双，无双，
Wuxia, Wuxia, afungua mlango. Hapana, sitaki uje huku ndani.
君
Siruhusu mtu yoyote kuingia. Ni mimi Bijun, tafadhali naomba uniamini.
还活着。
Kama uko hai, mimi matatizo yako yote nitayapatia ufumbuzi. Naomba ufungue mlango. Usinidanganye mimi, usije ukanidanganya tena kwamba nitapata tiba.
无双，你我名义上是主仆，情分上，
Niache tu nife hivi hivi. Lakini hebu nikuulize, kwa nini uliniokoa wakati nilipopotea? Mimi na wewe ni kama ndugu vile. Hata moto ulipowaka katika nyumba yetu, inaonyesha kwamba ulijitahidi sana kufukua ili kuokoa baadhi ya watu.
纵马立下，你现在是我唯一的亲人。
Sijui unanielewa, lakini wewe ndo familia yangu pekee uliyebakia.
你说这样的话，
Usiseme maneno mengi.
你怎么忍心？
Kwa nini bado unawaza hivyo?
哎，好，来来来，我
Hebu nipishe, nipishe, nipishe. Wewe bwana fungua.
有话要问。
Wewe fungua huko ndani bwana.
哎呀，
Ah, usiwaruhusu waingie, usiwaruhusu waingie. Ukiwaruhusu waingie hapa nitakufa hapa.
我让他们都离开，进来行不行？
Haya basi nitawazuia. Lakini mimi nitaingia peke yangu. Mimi peke yangu tu. Una uhakika? Apia.
我保证，我一个人。
Ninaapia. Mimi mwenyewe tu.
走。
Haya tuondoke zetu. Alifungua mlango, akaingia mule ndani, akampata binti akiwa amevuruga vitu kwa hasira.
无双，
Binti hali yake ndio kama hiyo, unajua yeye alikuwa kwenye tukio la moto na ameharibika usoni. Anamwambia ni mimi, hata usilie.
我现在，
Anasema sasa hivi nimekuwa mbaya sana, si ndio eh? Nimechukiza eh? Anamwambia usifikirie sana. Ah, najua labda pengine unasikia maumivu. Anamwambia ndio.
你记住，你活着
Kumbuka haya ninayokuambia. Ikiwa basi wewe uko hai, hilo ndio jambo muhimu zaidi maishani mwangu.
是最重要。可是我宁可死了。
Anasema ni afadhali nife tu.
江湖上，
Hebu acha kuongea mambo ya hovyo wewe.
他们可以修复，
Ujue kama wewe ndio uliobakia, uliyepona, mshukuru Mungu.
我一定会带你去找他们，让他们
Nitakutoa hapa na utaenda kutafuta ndugu zako.
比 从前。
Wala usijali. Mbona wewe bado ni mrembo?
你是说真的吗？
Kweli madam? Anamwambia ndio.
我什么时候骗过你？
Sijawahi kukudanganya, nimewahi kukudanganya mimi? Eti Wuxia.
活着，
Unajua wewe ni mtu muhimu sana kwangu, si ndio eh? Kwa hiyo ni vyema ukiendelea kusalia kuwa hai.
千万别再，
Usiseme hivi vitu ambavyo vinakufanya ubaki na mawazo, sawa?
别怕。
别哭了，
Amwambia hebu nyamaza huko. Sasa mwanzoni uliambiwa usiingie, kaingia.
是不是？
Wewe unafikiria ukilia ndio itasababisha nini? Utapata majibu ya kitu gani?
这是李鬼手，
Mimi namjua Ligoisho.
说过吧？江湖上最有名大师，别说修补你的脸了，就是给你换。
Umewahi kulisikia hili jina? Huyu mtu atakusaidia kutengeneza uso wako hata kama umeharibika.
别哭了，
Acha kulia.
你看着我干什么呀？
Kwa nini unaniangalia design hiyo?
子 娘一言既出，8匹马都拉不回来。
Kana kwamba uniamini hata ninachokuambia sasa au? Acha kulia basi.
哎，我有问题要问你啊。
Nina swali nataka nikuulize. Siku nyumba ilivyoungua, uliona chochote? Binti alipofika alimuona mtu anasepa. Alimuona mtu anasepa. Je, kamtambua? Anasema it was him. Maana yake amemjua ni yeye. Na alipofika mule ndani akampata yule mama amelala chini.
我不知
Akasema hapana, mimi sijui chochote. Alichanganyikiwa kabisa, na unajuaga anampenda sana yule jamaa. Lakini alikuwa na kitu ambacho mara ya mwisho ndicho alichompatia yule bwana.
他肯定。
Kwa hiyo hicho pia kinamsaidia kupata ushahidi kwamba mwamba mwenyewe Cheng Bi amehusika na tukio. Binti alikataa kujieleza kasi. Akamwambia aisee bwana Feng, acha kumuuliza hayo maswali. Huyu kutokana na tukio hili anakuwa hayuko huru kuongea.
火烧沈家庄那天，
Uliona mtu gani wakati moto unawaka? Ulimwona aliyefanya hicho kitu? Alikuwa ni Shao Shilang. Akamwambia unasema nini wewe? Akajiuliza Shao Shilang? Hapana. Akasema hapana, sijui chochote, hapana, sijui chochote.
没事，
Basi basi, acha acha, usimuulize tena.
改天再问。
Sister Feng, hebu subiri siku nyingine labda utamuuliza.
有我在呢，
Kwa sasa hivi amekuwa anaogopa sana.
不怕啊。
Basi usijali mrembo, niko hapa, niko hapa, wanamtuliza.
Usiogope, umenisikia? Alichokuwa anakitaka Feng Siniang ni kuwa na uhakika tu tukio kweli alilolifanya lililotokea limefanywa na Shilang, Shao Shilang. Wakaulizana, kwa hiyo sasa inakuwaje?
你能不能？
Yule jamaa anasema mimi mwenyewe sielewi.
我问你，
啊？
Hebu nikuulize,
着火那天，你见
ile siku ya moto wewe ulimuona Shao Shilang? Akasema hapana.
对呀，但凡正常点的人，
Sasa mbona hii haijakaa vizuri? Mbona kila kitu kinaeleweka tu?
有或者
Jibu linaweza kuwa ni ndio au hapana, si ndio?
是不知道。
Akasema au inawezekana au ni nini hiki? Hata sielewi. Akafungua pap.
别，你告诉我，那天有没有见？
Usiogope. Hebu niambie, ulimuona mama yangu ule usiku?
看见夫人晕倒？
Nilimwona mama yako jinsi alivyodondoka kutoka kitandani. Nilimwona mama yako akiwa amelala kutoka chini, hayuko kitandani.
什么？
Nini kingine? Akasema hakuna kitu. Binti bado anakula chabu, anataka kusikia. Akasema huyu
有点古怪。
binti kidogo amekaa kiajabu ajabu sana.
啊什么？
Wewe naye unasogelea karibu namna hiyo, mimi ni demu wako. Jamaa anapigwagwa huyu. Ta, kapigwa kibao. Haya ndio hivyo basi, unaweza kuona mtaalam Feng Siniang ameshaanza kuhisi kuna kitu kimejificha. Na sasa anataka achunguze taratibu. Sasa ni majira ya usiku. Mlango hapa unafunguliwa design hiyo. Kuna mtu anaingia hapa akiwa amevalia mavazi nadhifu sana. Je, huyu mtu ni nani? Yaonesha ni mwanamke huyu. Huyu ni Feng Siniang. Alienda katika chumba cha Ushua. Anafika anampata mrembo akiwa amelala. Sijui kwa nini alikuja kimya kimya. Akaenda taratibu akafika mpaka pale. Akamgusa, anataka kumwamsha. Anataka sasa aone kama akigeuka namna hii nini ambacho kitaendelea. Baada ya kumgusa namna hiyo akasogea tena. Feng Siniang anataka nini? Ameshaanza kuhisi kama huyu binti pana kitu anakijua lakini hasemi. Sasa anataka awe na uthibitisho, awe na uhakika. Kwanza alienda mpaka katika sehemu ya mkono wake, pana kitu ambacho huyu binti alikuwa nacho. Ni kama kijipochi fulani ambacho utakumbuka mara ya mwisho kilikuwa katika kiuno cha Chengdi. Ni kitu ambacho alikibebaga Chengdi.
大盗不是白当。
Sijaiba vitu siku nyingi lakini leo nimepatia. Anataka kuondoka akasikia stop, simama hapo hapo. Geuka.
你为什么要这么做？
Kwa nini unafanya hivi? Binti anamuuliza. Kumbe binti hajalala.
来人！
Akaanza. Kuna naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Muokoe mama. Muokoe mama. Kumbe huyo binti sio kwamba kamuona. Ni kwamba alikuwa kwenye ndoto anaota. Moto, moto, muokoe madam tafadhali, muokoe madam. Muokoe madam kwanza. Jamani kuna mtu yeyote hapo, muokoe madam.
沈姑娘，
魏叔，
Miss Chen anasema uncle wewe vipi?
夫人的尸骨不见了。
Mabaki ya mwili wa mama hayaonekani. Unasemaje? Sasa iliwekwa majivu yake tu humo, lakini wamekuja tena hawayapati. Sijui nani kasepa nayo.
怎 么回事？
Binti anajiuliza sasa hii inawezekana vipi tena?
日午时就是大丧典礼，
Na mchana wa leo ndio maziko. Sasa hatujaupata tena mwili wake, majivu hamna.
夫人的尸骨不见了。
Tumepata tu majivu yake yamechukuliwa. Haya basi mtazamaji, tutakutana basi katika episodi ya 48 ambayo basi ni mwendelezo wa tamthilia Royal Prince. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer, na burudani lazima iendelee. Ukitaka kunifurahisha weka comment. Andika pale chini jina lako, niambie wewe unatokea wapi, unatazama hiyo ukiwa nchi gani. Lakini vile vile pia ikiwa hujawahi kabisa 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 kusubscribe leo, subscribe. Subscribe leo kama hujawahi kabisa kusubscribe, hebu leo tafadhali naomba subscribe. Lakini vile vile pia unapo comment basi hakikisha umelike, umeshare. Hivi ni vitu muhimu sana. Unaweza kuona magrupu yako ya WhatsApp ama una grupu lako la Facebook, hebu share hata humo kwenye Facebook, share ama uko kwenye WhatsApp. Andika pale na caption nzuri, jamani njoeni huku muangalie kazi nzuri, mambo yanakuwa mazuri. Wewe si una enjoy? Sasa unafikiria mimi situmii nguvu eh? Hata na mimi natumia muda, nguvu, akili.
Wewe ukinisaidia tu kucomment, kulike, kushare, hivyo tu peke yake vinatosha. Asante sana kwa muda wako. Bila shaka nimekuwekea pia linki ya channel mpya ya YouTube ambayo hii ni channel yangu kabisa mtazamaji. Ambayo basi imeanzishwa mapema mwaka huu na hivi sasa ninavyokuambia tunatarajia kuiwekea vitu vizuri kabisa vinavyohusiana na sinema. Kwa hiyo basi ikiwa na wewe pia hutopenda kupitwa na mambo mazuri, hebu nenda katika sehemu niliyoweka linki hapo kwenye comment section. Hapo chini kwenye comments utaona kuna linki yenye maandishi yaliyokolea rangi ya blue. Nenda hapo mtazamaji, click hapo, halafu nenda moja kwa moja fungua. Yani ukiklik hiyo linki itakufungulia ukurasa huo wa YouTube. Na kuanzia hapo mambo ni rahisi, utaupata ukurasa wetu mpya wa YouTube wa Mr. Lukindo na unaweza kusubscribe kirahisi kabisa. Basi ni matumaini yangu mambo yatakuwa vizuri, na wakati wowote pia usisahau habari za kujiunga na membership. Ni rahisi, nenda kwenye profile ya channel hii. Ukifika pale utaona kuna sehemu imeandikwa join. Click pale palipoandikwa join, utaletewa vifurushi vya kuchagua vya malipo. Chagua hata kifurushi chochote unachoona wewe unaweza kulipia. Kifurushi kikubwa zaidi ndio kimenona zaidi. Kifurushi cha hela ndogo zaidi na chenyewe kinakuwa cha wastani, yani standard. Haya, tutakutana kwenye episode ya 49.